Pige. Subiri, subiri. Oya, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Naam, kama unavyoona hawa ni malejendi wa timu ya taifa, Taifa Stars. Shomari Kapombe ameitumikia Stars kwa muda mrefu, Juma Kaseja ameitumikia Stars kwa muda mrefu. Aishi Manula, unataka kunikimbia? Kwa nini unataka kunikimbia?
Namtafuta Labi.
Njoo kidogo.
Ngoja kwanza dada.
Tupige story kidogo.
Nakuja kwanza. Picha ile naitaka, picha naitaka ile kubwa.
Ngoja, ngoja, huyu hapa anaenda kukupiga. Tunaenda kumuomba Honest, Honest anakupiga.
Wapi? Ngoja.
Honest yule pale anakupiga. Honest yule hapa.
Mimi nataka. Moja.
Kama unavyoona Aishi Manula, Juma Kaseja pamoja na Zuberi Foba, magolikipa hawa wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakiwa wamepiga picha ya pamoja. Anaonekana Aishi anaonekana kuwa na furaha sana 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 sana. Hii inatokana na ushindi ambao wameupata pamoja na clean sheet. Aishi Manula, hongera sana.
Na. Asante sana, asante sana.
Performance nzuri, clean sheet kwenye mchezo ambao mlitakiwa kushinda ili muweze kufuzu kwenye AFCON. Ilikuwa ni experience ya namna gani kwako?
Yes, kwanza tulikuwa tuna wakabili Guinea ambao ni mchezo mgumu kama tunavyojua Guinea ni timu nzuri na wana ubora. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo kwetu ilikuwa ni kufa au kupona. Ukilinganisha tunacheza katika uwanja wa nyumbani na ni mechi ya maamuzi. Tulikuwa hakuna kingine tunachokitaka zaidi ya ushindi. Kwa hiyo nadhani wachezaji wote tuliingia katika mchezo huu tukiwa na hali ya ushindi, kwa sababu ndo matokeo pekee ambayo yanaweza kutuvusha kutoka hapa pale ambapo tulipokuwa. Kwa hiyo nadhani mentality ya kila mchezaji ilikuwa ni nzuri. Hata mchezo ulivyoanza, tangu tunaanza unaona tulikuwa tunapata nafasi tunapoteza, lakini wachezaji hawachoki, wanaendelea kupambana na kufanya makubwa zaidi kuhakikisha tunazidi tunapata goli. Kwa hiyo tuliendelea mpaka ilifika time tukapata chance tukafunga, na baada ya kufunga mwalimu akabadilisha mbinu tukaanza kuzuia, na alhamdulillah tumeweza kumaliza mechi na kuibuka washindi.
Kabla ya mechi, mashabiki wengi walikuwa kama wamekata tamaa kwa namna moja ama nyingine. Nyie mlikuwa mkipita kwenye mitandao ya kijamii mkiona zile zilikuwa zinawapa nguvu kiasi gani?
No. Kikubwa mashabiki sidhani kama walikuwa wamekata tamaa kwa namna ambavyo wamejitokeza kuja uwanjani, sidhani kama walikuwa wanakata tamaa, lakini kwenye mazuri hakukosekani watu ambao wanaweza ku criticize kwa kile ambacho wanakiona, lakini yote na yote kwa sababu wao ni Watanzania walifanya vivyo. Nadhani wao wakiwa upande wa pili kwamba maybe itatupa hasira, itatupa nguvu ya kufanya vizuri zaidi, lakini sisi tulikuwa tunajua nini cha kufanya, na ndio maana tulienda kwenye mechi mbili za mwisho tulikuwa na mentality kubwa ya kuhakikisha tunafanya vizuri, na especially tulikuwa tunacheza uwanja wa nyumbani, na kama nilivyosema, kitu kikubwa ambacho kilitupa nguvu, jambo la mwanzo ni kuhakikisha ni mechi ambayo tuna matokeo moja tu, hamna matokeo matatu. Lakini jambo la pili, tulikuwa tunacheza hii mechi, tunajua Tanzania sasa tuko kwenye majonzi, tumepoteza ndugu zetu wengi, ndugu zetu wengi wamepata majeruhi kulingana na wamepata majeraha kulingana na ajali ya kubomoka kwa jengo. Kwa hiyo tuna maumivu kama Watanzania. Kwa hiyo hii pia ilikuwa ni sehemu dakika 90 muhimu sana za kujaribu kuwatia moyo Watanzania wenzetu, kujaribu kuwapa dakika 90 ambazo angalau wanaweza kusahau yale magumu ambayo wanapitia kwa kipindi hiki kigumu.
Umeitamani sana picha ya wewe na Juma Kaseja, ulikuwa unataka mwingine kabisa aingilie, japokuwa walikuwa wanakuja mnapiga, lakini ulitamani sana upate ya kwako na Kaseja. Kwa nini hasa?
Yes, jambo la mwanzo ni brother. Na amekuwa brother tangu naanza. First time naitwa national team 2012 Oktoba na najiunga na Taifa Stars. Goalkeeper alikuwa Juma, alikuwa Mwadini Ali, alikuwa Batezi kama sio Dida that time. Kwa hiyo angalia kwenye kipindi chote ambacho nilikuwa mimi nilikuwa goalkeeper wa nne. Kwa hiyo nilipokuwa goalkeeper wa nne, Kim Poulsen alivyoniita akaniambia, nadhani ile siku alikuwa na Juma, alisema nimekuita kwa ajili ya kujifunza. Kwa ajili ya kujifunza uone kitu gani kutoka kwa hawa. Kwa hiyo alimwambia Juma kwamba huyu kijana yuko hapa kwa ajili ya kujifunza, kwa hiyo mumsaidie. Kwa hiyo angalia, kocha alikuwa muda mwingi hayupo, alikuwa anatoa kocha magolikipa na magolikipa. Kwa hiyo namna ambavyo nilikuwa nafanya, alikuwa ni mtu ambaye ananielekeza nini cha kufanya, nini cha kufanya. Kwa hiyo baadaye tukawa tunacheza pamoja, yeye anacheza, mimi nakaa benchi, mwisho wa siku mimi nikawa nacheza, yeye anakaa benchi, mwisho wa siku akawa kocha sasa ananifundisha. Kwa hiyo kila kitu tunakifanya vizuri. Kwa hiyo amekuwa ni mtu mzuri, tunaongea, tunazungumza mara chache. Nikiwa kwenye situation ngumu ni mtu ambaye ananipigia simu, tunazungumza, tunakutana. Kama ukipita kwenye Instagram yangu unaweza ukaona kwa namna gani zimekuwa nikipost sometime picha tuko pamoja. Kwa hiyo nadhani ni upendo ambao amekuwa nao mara zote, na mimi ni heshima kubwa kwangu nikimuona na tukiwa pamoja.
Hii inaweza ikawa ni njia sasa ya wewe kurudi kwenye kikosi cha Simba na kupata nafasi na kurudisha ule ufalme wa Aishi Manula kwenye kikosi cha Simba.
Hapana, mimi sidhani, siamini kwenye hilo. Naamini kwenye mbinu za mwalimu na naamini mwalimu anataka kuwa na magolikipa bora kwenye timu yake. Kwa hiyo maamuzi ni yake, amtumie nani, na nadhani golikipa ambaye anacheza anafanya kazi nzuri. Kikubwa kama nilivyosema, kikubwa Tupo pale kwa ajili ya kuhakikisha timu inapata matokeo, timu inapata kile ambacho kimepanga kukipata. Kwa hiyo haya mengine, nani anacheza, nani hachezi, hiyo sio jambo la msingi. La msingi kila mtu atoe mchango wake kulingana na mwalimu anavyotaka kuhakikisha tunapata matokeo chanya kwenye timu.